Yes, bwana, huu hali gani mwana michezo wetu wa channel Yanga Habari TZ. Bwana, muda huu tunakuangazia taarifa ambazo zinamhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye ameimbwa kwa muda mrefu kujiunga na klabu ya Young Africans. Bwana, mashabiki wengi wa Yanga hapo jana kwenye siku ya Yanga Day walikuwa wakitamani kuona mchezaji huyo akiweza kutambulishwa. Bwana, nini ambacho kilifanya Feisal Salum Feitoto asiweze kutambulishwa hapo jana? Bwana, baki na sisi na uhakikishe una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24. Bwana, na kuombe tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kujuza kile kilicho bora kabisa kutoka kwenye channel yako pendwa ya Yanga Habari TZ. Bwana, kilichoweza kufanya hapo jana bwana Feisal Salum Feitoto asiweze kutambulishwa na klabu ya Young Africans, yote ameweza kuyaweka wazi rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kuwa bwana, dili la Feisal Salum Feitoto ambacho kiliweza kukomisha hapo jana ni masuala madogo madogo ambayo yalifanya mchezaji huyo asiweze kutambulishwa, lakini mpaka dirisha hili la usajili fungwe, basi wataweza kuhakikisha mchezaji huyu ni mali halali kabisa ya klabu ya Young Africans. Bwana, asipoweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans, basi aweze kuulizwa yeye ni nini ambacho kimeweza kufanya mchezaji huyu asiweze kusajiliwa kwenye dirisha hili la usajili ambalo boss GSM ameweza kumwaga mapesa kwa ajili ya kuweza kufanya sajili za kimataifa pamoja na sajili za kitaifa. Bwana, nini maoni yako sasa kwa shabiki wa klabu ya Young Africans juu ya taarifa hizi? Bwana, basi hakikisha unagusa maneno aliweza kuandikwa subscribe chini ya hiyo video yako na kisha itatokea alama ya kengele pia, na kisha unagusa ili usiweze kupitwa na notification mbalimbali za kimichezo, burudani, usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kusogezea muda huu za kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye hapo jana mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans walikuwa wakitamani kuona utambulisho wake, na baada yake bwana mchezaji huyo hakuweza kutambulishwa hapo jana siku ya Yanga Day, na ni siku ambayo ilikuwa mbaya kwa pande zote mbili. Bwana, mashabiki walivunjika mioyo mara baada ya kumkosa mchezaji huyo kuweza kutambulishwa, na bila kusahau tena kwenye mchezo wao bwana, waliweza kuambulia kichapo cha goli 2-1, na hicho ndicho ambacho kiliweza kuwafanya mashabiki wa klabu ya Young Africans hapo jana bwana, usiku uwe mbaya kuwahi kutokea. Bwana, hizo ni taarifa ambazo klabu ya Young Africans ambazo walikuwa wakitarajia kuziona hapo jana, hasa mashabiki wao ambao waliweza kujitokeza kwa wingi mkubwa kuweza kuishuhudia klabu yao ikiweza kutambulisha wachezaji wapya na kuweza kuonyesha uwezo wa wachezaji hao mbele ya timu kutoka pale Kongo ambayo iliweza kuibuka na ushindi na kufanya sherehe hiyo ya Yanga Day iwe mbaya zaidi kwenye uwanja huo wa Uhuru ambao umeweza kufanya vilabu vyote viwili. Simba alianza na akafungwa goli moja na Yanga hapo jana aliweza kumaliza.
naye pia aliweza kuchezea kichapo cha goli 2-1. Bwana, uwanja wa Uhuru umeanza na sintofahamu ya kuweza kupoteza kwa vilabu hivi viwili kwenye mechi zao za siku yao maalum, hasa upande wa Simba ni siku ya Simba Day, upande wa Yanga ni Yanga Day, na siku zote hizo mbili bwana, vilabu vyote vimeweza kupotea kwa wageni. Bwana, nini cha kufanya sasa kwa shabiki wa Young Africans juu ya taarifa ambazo zinamhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto na kujiunga na klabu ya Young Africans? Bwana, baki na sisi na hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na habari mbalimbali za kimichezo, burudani, usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, rais wa klabu ya Young Africans ameweza kuthibitisha kuwa bwana, mpaka ligi iweze kuanza basi jina la Feisal Salum Feitoto litakuwa tayari limeshaweza kuandikwa kwenye makablasha ya wachezaji walioweza kusajiliwa kwenye dirisha hili la usajili la mwaka huu wa 2026 2027. Bwana, basi mchezaji huyu atakuwa ameweza kula mkataba na klabu hii. Mambo ni madogo madogo ndio ambayo wanaweza kumalizia kwa hivi sasa ili waweze kumtangaza mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto kuwa ni mali halali ya klabu ya Young Africans. Bwana, kwa wewe shabiki wa klabu ya Yanga, unapoweza kusikia taarifa za kumhusu mchezaji huyu mzawa ambaye ameweza kufanya makubwa kwenye misimu kadhaa akiwa hapa nchini Tanzania, hasa akiitumikia Young Africans kwa mara ya kwanza bwana, kabla ya kuweza kutimkia pale Azam Football Club ambapo anakipiga mpaka hivi sasa, na uwezo haujawahi kupungua wa mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, na ndiyo kilichoweza kuwafanya klabu ya Young Africans waweze kuwania sahi yake na kuweza kumrejesha kwa mara nyingine tena kwenye viunga hivi vya klabu ya Young Africans. Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa hizi ambazo zinaendelea kujiri kumuhusu mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, bwana, basi hakikisha unagusa maneno yaliweza kuandikwa subscribe na kisha itatokea alama ya kengele pia, na hakikisha unagusa ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24.